Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من الضلال. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. خطبتنا اليوم دعونا نعيش مع آيات الصيام ونذكر أنفسنا أن الصيام ليس امتناعا عن الطعام والشراب والشهوة فقط، بل هو تربية النفس، تربية النفس على الصبر وعلى الطاعة وعلى تقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Khutba yetu ya leo tutazungumzia aya zinazoambatana na funga. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kufikiwa na msimu huu wa khair na baraka, msimu wa taa, msimu wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ni msimu wa kupata maghfira, ni msimu wa kuachwa na moto, ni msimu wa kuinuliwa darajati. Yote haya ni khairi yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndugu Muislam, tusifahamu saumu ni kujikataza na kula na kunwa na matamanio ambayo ni ya mubah peke yake, bali saum ni malezi ya nafsi, ni malezi ya kiroho. Saum ni malezi ya kukufanya wewe na subra, uwe katika taa, uwe na uchaji Mungu. Saum, kama ulikuwa unajua kabla saum urongo haifai, na sasa unajizuia usiseme urongo ili saumu isiharibike, basi ni malezi ujipe kila siku ya kwamba hata kisha Ramadhani urongo daiman haufai.
Khiana umewacha ndani ya mwezi wa Ramadhani ili kuchunga saumu yako, basi ubakie hivyo hivyo kwamba khiana ni jambo baya. Naam, na umepata malezi katika mwezi wa Ramadhani, na ibakie daiman khiana ni jambo baya. Dhulma haifai, unawacha kudhulumu kwa sababu uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawake wakikupita huangalii kwa sababu usiharibu saumu yako. Sasa ni malezi uipatie nafsi yako ya kwamba hili jambo halifai daiman, na ushikamane nalo, ujiepushe nalo. Naam, kama la taa ushikamane nalo, na kama ni baya ujiepushe nalo. Nafsi kila siku nataka kulelewa na kulazimishwa. Asli yake inaamrisha mabaya, asli yake inataka matamanio. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi. Huyu ni mtume mtukufu alosema maneno haya kwamba nafsi yake haiamini, inaamrisha mabaya. Naam, lau itapita hapa ngoma pigwe midundo na mazamir, basi utaona nafsi yako akwambia hebu nichungulie kuna nini, lakini waikatiza, waambia wewe uko msikitini na uko mwezi wa Ramadhani, utajiona unabakia. Sasa hivyo hivyo unatakana nafsi yako uilelee na uifinye ibakie katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saum ni malezi ya kiibada. Kama vile Ramadhani unakimbilia uswali swala ya jamaa, ukifika paka uswali baadia, kablia, baadia hazikupiti, basi iwe ni malezi umejipa hata baada ya Ramadhani ya kwamba inafaa niende kuswali kwa wakati na nipate kablia na nipate baadia. Ramadhani imekufundisha kwamba kuna Qur'an, msahafu ataka kusoma, tena una hamu nataka nihatimishe mara nne, basi ujue kitabu hiki hakifai kuwekwa kando baada ya Ramadhani, lazima uwe na wakati wa kusoma Qur'an. Kwa hivyo si mwezi wa kuatakula na kunwa na matamanio peke yake, bali ni mwezi wa kulea nafsi zetu. Ikiwa tumejinyima yale mambo ambayo ni mubah, kula umekatazwa, alikuwa ni halali yako, mwanamke mke wako halali umekatazwa, basi ujue ile haram ni aula zaidi kujiepusha. Umeweza kujiepusha na mubahat, kwa hivyo ni sahali zaidi kujiepusha na yale ambayo ni haram. Sasa leo tutaishi katika muda huu na aya zinazoambatana na msimu wa saum. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mnaosifika na sifa ya iman. Hii ni nidau tashrifi wa takrim. Naam. Wa tashrifu qabla taklif ablaghu fil imtithal. Mwenyezi Mungu ametuita kwa mwito wa kututaja vizuri. Enyi Waislamu mlioko hapa msikitini, maana wanaingia Waislamu wote kuanza zama za masahaba paka leo. Enyi Waislamu mnaosifika na sifa mzuri ya iman, Mwenyezi Mungu ametuita kwa sifa mzuri. Na unapoitwa kwa sifa mzuri ujue kuna jambo unaamrishwa ama kuna jambo unakatazwa. Haya ndio yale aliyosema Ibn Mas'ud. Asema ukisikia Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, basi ujue inafuata ni jambo tu'maru bihi khairun tu'maru bihi au sharrun tusrafu anhu. Hiyo ni khairi unaamrishwa. Fungua masikio yako. Ukifungua msahafu ukisoma ya ayyuhalladhina amanu, angalia kinaokuja baada yake, utaona umeamrishwa au umekatazwa. Hiyo ndivyo ilivyo katika Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah. Imekuja ya ayyuhalladhina amanu kisha ikaje fas'au ila dhikrillah. Fanya haraka uende katika kusikiza khutba na mtajo wa Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya taa na ibada, Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye sa'i na tufanye istibaq, wasabiqu wasari'u. Katika ibada unatakana uwe laini ya mbele na uwe haraka zaidi, lakini katika mambo ya dunia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa fa idha qudiyatis salatu fantashiru. Katika kutafuta riziki, mambo ya dunia, Mwenyezi Mungu asema fantashiru, intishar, yani tawanyikeni polepole mutafute fadhila ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika taa fas'au wasabiqu ila maghfiratin wasari'u ila maghfiratin. Kwa nini katika taa tukaambiwa tufanye haraka? Kwa sababu ile ndiyo pepo. Naam, ni makosa makubwa sisi tumeyazoea. Umeona nafasi ya kwanza imebakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia wale wanaoswali safu ya kwanza malaika wanawaombea Swala zao zikubaliwe, wanaombewa maghfira. Sasa ukaona mtu amewacha nafasi ati ukampendelea mwenzako khairi, ingia makosa. Katika mambo ya khairi hakuna kuwa yuthiruna ala anfusihim, mambo ya taa hakuna yuthiruna ala anfusihim, mambo ya ibada hakuna yuthiruna ala anfusihim. Lakini mambo ya dunia, chakula kidogo kimekuja kilo moja na mwenzangu hana, mimi nao kidogo, muatie. Hiyo ndo tabia ya watu wa Madina. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Walikuwa mambo ya dunia, vyakula, wakiwaachia wenzao wa Maka hata kama wao wana haja. Lakini ikija katika taa, naam, masahaba wawili wanakuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakosana, wote wanataka kwenda jihad, wanataka na mmoja. Sasa kila mtu usema yeye ni mkubwa, mimi ni mkubwa kushinda huyu, huyu asema mkubwa. Kwa nini washindane? Kwa sababu ni ibada, ile ni pepo. Sasa tumeambiwa ikija ya ayyuhalladhina amanu, tujue kuna maamrisho au makatazo. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, enyi mnaoamini musile riba yenye nyongeza hata kama ni kidogo. Naam, adhafa mudha'afa imesema ni nyongeza kubwa, haina maana nyongeza dogo inakubalika. La, hii marahil riba ilikatazwa kwanza ikiwa ni adhafa mudha'afa, kisha ikaja kukatazwa kabisa, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sasa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, nida'u litashrif, nida'u tashrif wa takrim, enyi mnaoamini Waislamu mlioko hapa, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi saum. Baada ya kuitwa kwa sifa ya takrim ile ni kama yani tahyi'a, yani yuhayyi an-nufusa liqabuli at-taklifi birridha wat-ta'a. Kama Mwenyezi Mungu anaiandaa nafsi kwa kuita ewe ulioamini. Sasa umesifiwa ili upokee taklif kwa kuridhika na kwa kutii. Yani uslubu mzuri wa kumwamrisha mtu, kwanza msifu ile sifa alionayo. Na hii ni uslubu wa mitume alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mtoto wake baada ya kuwa ameamrishwa na mtoto amekuwa barobaro, anamsaidia sasa. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipokuwa anatembea naye anamsaidia katika kazi zake, qala ya bunayya, alitumia neno zuri, ewe mtoto wangu naikupenda, mtoto wangu naokupenda. Linaofuata ni ombi zito. Sasa kwanza alimlainisha kwa kumwita vizuri, inni adhbahuka. Au Yaqub alayhi salam ataka kumkataza Nabii Allah Yusuf asitoe siri. Sasa ni maamrisho hayo, alimwitaje ya bunayya la taqsus, ya bunayya, ewe lugha ya Kiarabu kusema bunayya, yule mtoto umemwita kwa lugha ya mapenzi ya kumpenda, halafu ndio unamwamrisha. Luqman yani alimwamrisha awache shirki, akamwamrisha sala, ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya aqimis sala. Sasa ukitaka mtu achukue amri zako ama epuke makatazo yako, mpe sifa mzuri yake, kisha muamrishe au kisha mkataze. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Salama, hawa Banu Salama walikuwa wanaishi mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona sisi upitwa na mingi, kwa nini hatuguri tukaenda karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, sasa mji mzima utagura huo, na mji ukigura kutakuwa hakuna tena mji wa Banu Salama, wote watakuja Madina karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamfikia hiyo habari, akawaita akamwambia, ya Bani Salama, Bani Salama, diyarukum tuktabu atharakum. Akawaita ya Bani Salama, enyi kabila la Bani Salama, enyi kabila la Bani Salama, kakariri, bakieni kule kule, kutembea kwenu mpaka msikitini mtaandikiwa thawabu, ni bora hilo. Lakini Mtume alianza kwa kunini? Kwa kuwaita enyi kabila la Bani Salama. Naam. Sasa na wewe ukitaka mtoto wako akusikilize, usimwite kwa jina baya, mkora, angalia, njoo hapa. Ha, kwanza mwite, mwanangu, nakupenda, njoo twende kaswali. Mtoto mwenyewe asikia baba ameniita kwa lugha mzuri. Hii ni malezi tunapewa kutoka katika Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mnaoamini. Naam, kutiba alaykumus siyam, Mmefaradhishiwa nyinyi saumu. Kutiba bimaana furidha. Kutiba ni mabniyu lilmajhul, haijulikani nani aliyoifaradhisha, lakini ni maalum kwamba aliyofaradhisha ni Mwenyezi Mungu. Saumu imefaradhishwa na Mwenyezi Mungu, haikufaradhishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndio anasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi, yeye Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anailipa. Yani Waislamu si kama Mayahudi. Mayahudi wenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si wewe ndio yule unasema wama utitu min alilmi illa qalila, kwamba umesema sisi tumepewa elimu kidogo, lakini sisi tumeambiwa katika hii Qur'an yenu kwamba Taurati tibyana likulli shay, Taurati imekusanya kila kitu, imebainisha kila kitu. Sasa wewe wasema elimu tuliopewa ni kidogo, na Qur'an hii na Qur'an yako inasema sisi tumepewa elimu kubwa katika Taurati. Sasa hawakusema ni Qur'ani iliyosema wama utitum min alilmi, walisema ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na wewe usiketi ukasema saumu imefaradhishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, kutiba maalum kwamba imefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu, na imekuja kwa maana kutiba mabniu lilmajhul, kwamba tayari ishapitishwa huko juu katika lauhil mahfudh, furidha wa qudhiya wa hukima, zote zishapitishwa kwamba hii somu iko. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi funga. Sasa funga umefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana lazima barobaro ambao hufungi, mzee ambao hufungi, mama ambaye hufungi, ujue umeangusha jambo ambalo ni la faraidh, na ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa kiasi ya kwamba haina kafara. Ukiona dhambi umepewa kafara, utinde, ulishe, basi ujue umetafutiwa njia ya kujitoa katika lile dhambi. Lakini ukiona kosa halina kafara, umekula maksudi, naam, basi ujue umefanya minal kabair, dhambi kubwa, kwa sababu umeangusha faridha. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, somo hii imefaradhishiwa nyinyi, si nyinyi wa kwanza mliofaridhishiwa, wale waliotangulia pia wamefaridhishiwa saumu, Mayahudi na Manasara. Hii ni taslia wa takhfif, kuonesha kwamba inakupa wepesi fulani, kumbe si mimi peke yangu, kuna wengine wamenitangulia. Usiketi ukapiga kelele saumu mkali, siwezi kufanya kazi, kazi yangu nkulala. Naam, kwa sababu ya saumu ni makosa. Wale waliotangulia ilikuwa wakifunga, hakuna mirwa, hakuna feni hizi, hakuna maji baridi, hakuna, na wakifunga na wakifanya kazi na wakisafiri kwa miguu. Itakuwaje wewe useme somo ni kali, kazi yako ni kulala, kisha utoa uradi wa kusikitika kwamba somo huiwezi? Na Mwenyezi Mungu asema simkalifishi mtu isipokuwa lile jambo analiweza. Mashaka almuhtamala, waweza kufunga, wajifundisha uvivu, wajifundisha huwezi, basi ujue kama kutiba ala alladhina min qablikum, waliotangulia walikuwa wakifunga hivi hivi tunavyofunga sisi, tukiwacha kula, tukiwacha na matamanio. Bali wao ilikuwa ikifika isha, imefika magharibi, hukufungua saum, ikafika isha, ikaondoka isha, huruhusiwi tena kula. Lakini sisi tumeletewa wepesi, uhilla lakumul lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Naam. Sasa mwanzo ilikuwa haifai, ikishaadhiniwa magharibi hukufungua, imefika isha hufungui tena, utaunganisha mpaka siku ya pili magharibi. Lakini Mwenyezi Mungu alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Sasa kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, wale waliotangulia ilikuwa ni mzito zaidi, lakini wakisubiri. Na wewe hufai kupiga kelele ukalia ukasema saumu ni kali siwezi. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kufikia katika uchaji Mungu. Saumu inatupelekea katika uchaji Mungu, na hii ni natija likuli ibada. Ibada zote zinalenga katika natija hii, uchaji Mungu. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua kutoka kwa wale wenye uwezo wa kutoa zaka mali na watoe sadaka ili utahirishe nafsi zao. Naam.
Sasa zaka inatahirisha nafsi, ndio uchaji Mungu huo. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu na mabaya. Hiyo ndio takwa. Takwa ni kuacha mabaya ukafanya yale yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ibada zote zinalenga katika uchaji Mungu. Sasa wewe ambao hufunga kisha huswali kisha kawa unauliza, je, mashallah fulani yafaa kweli yeye hufunga, lakini mashallah hufunga hata siku moja lakini haswali. Hata hii mashallah si mahali pake hapo. Naam. Sasa yeye hufunga lakini haswali. Je, somo yake yafaa? Somo yake haifai, hatumwambii atalipa, halipi, lakini haina thawabu, haina uzito. Sababu aya mwisho imesema la'allakum tattaqun, mufikie katika uchaji Mungu. Sasa wewe huswali, umefikia katika uchaji Mungu, na swala ndio ya kwanza itakayohesabiwa. Sasa somo yako inakuwa haina malipo. Usilipe, lakini somo yako haina malipo. Umefunga kienyeji kwa kuwa waitwa Abu Bakar au waitwa Muhammad. Uislamu umechukulia ni ada na mila, hukuchukulia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ukaona haya ukawacha kula, lakini ukawacha kuswali. Wako wingi katika Waislamu kuswali hawaswali, lakini wafunga. Wako wingi katika dada zetu na mama zetu hawaswali, wao hufunga. Sasa somo yao ni bure, wamefunga ndaa. La'allakum tattaqun. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat. Hii somo tunaifunga ni siku, ayyaman jamu taksir, ma'dudat ni sifa ya hiyo jamu taksir, siku chache kidogo za kuhesabika. Ni ibada muhaddada. Ibada ikiwa inajulikana kiwango chako, kiwango chake, unapata utulivu kwamba naiweza, inajulikana. Haikuachwa ufunge bila kikomo. Ayaman ma'dudat, kama Mwenyezi Mungu kusema wadhkurullaha fi ayami ma'dudat, kama Mwenyezi Mungu kusema wadhkuru ismallahi fi ayami ma'lumat. Naam, ikija ma'dudat ma'lumat ujue ni siku kidogo. Ayama ma'dudat ni siku 30. Wadhkurullaha fi ayami ma'dudat ni ayamu tashriq, siku tatu. Wadhkuru ismallahi fi ayami ma'lumat ni siku 10 za Dhulhijja zile. Naam, za Muharram. Sasa ayama ma'dudat ni siku chache za kuhesabika. Hii pia inakupatia taslia na wepesi kwamba somo mwenyewe sio kwamba ni mzito, na takalifi zote ni mzito. Neno taklifu maana yake ni uzito, lakini tumesema ni mashaka muhtamala, ni kwamba taklifi mwanadamu anaweza. Mwenyezi Mungu alisema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Ukisema huwezi kufunga we ni mrongo, ila ikiwa ni mgonjwa au ikiwa una dharura. Lakini mashaka muhtamala, na mashaka yote muhtamala ukifanya kwa ikhlasi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu inakuwa nyepesi. Utamwona mtu mzee lakini mashallah Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi na siku nyeupe aziweza azifunga, kwa sababu ahisi ladha ya taa ya kufunga. Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi, barobaro na nguvu yako, siku nyeupe hufungi wewe. Naam. Au katika swala Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Swala ni mzito isipokuwa kwa wale wachaji Mungu wanaoswali kwa khushu'. Sasa za mwana mtu kutembea hawezi, lakini safu ya kwanza haimpiti. Mzee safu ya kwanza haipiti. Sasa takalifi zote ukitaka kuzifanya ziwe nyepesi, fanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni mashaka mepesi, pamoja na kuwa taklifi asili yake ni mashaka, lakini kwa wewe itakuwa mzito. Lakini ikiwa hufanyi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi huenda ukaswali kama vile walivyosifiwa munafiqin, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama katika swala usimama kiuvivu uvivu, roho haitaki, hakuna ikhlas. Naam. Kwa hivyo ayama ma'dudat ni siku chache zinazohesabika, unaweza kuzifunga siku 29 au ni siku 30. Ayama ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Faman kana minkum, yoyote atakayekuwa katika nyinyi Waislamu, maridhan, mgonjwa. Haya maswali kila siku ulizwa, na tukasema leo tutaishi na aya za funga. Yoyote atakayekuwa mgonjwa, ugonjwa ni sampuli mbili.
Kuna ugonjwa ambao utarajiwa kupoa na kuna ugonjwa muzminan hautarajiwi kupoa. Mungu atuafu, saratani au sukari au kadha, magonjwa mazito, naam, kiasi ya kwamba akifunga atazidi kuumia yule mwenye kufunga. Sasa ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa unatarajiwa kupoa. Huyu anayetarajiwa kupoa, fa'iddatu min ayamin ukhra, atafunga siku nyingine akipoa. Amefunga imefika siku 10 za mwisho, homa mzito imempata, siku 10 zote hakuzifunga. Basi kiisha Idi akapata na siku 10, atakana azilipe zile siku. Huyu ni yule mwenye ugonjwa wa kupoa. Fa'iddatu min ayamin ukhra. Tena huyu huyu mwenye kutarajiwa kupoa, tusikilize vizuri, manake watu huuliza kila siku, je, nafaa kumlipia fulani alikufa daiwa? Ukimuuliza asema la, alikuwa na tumbo la kuharisha akafa, na Ramadhani ikimalizika tu alikufa kabisa. Madamu ni ugonjwa ulikuwa unatarajiwa kupoa, kisha baada ya Ramadhani kuisha hakupata nafasi siku 10, alikula siku 10 ugonjwa huo ambao anatarajiwa kupoa, lakini siku 10 za Ramadhani zilipoisha, Ramadhani imetoka, akafa, huyu halipiwi, maanake hajakuwa mukallaf. Mukallaf ni kwamba baada ya Ramadhani kutoka ameishi siku 11 na kuendelea, basi ilikuwa ishamlazimu yeye kuzilipa, hakuzilipa, hapo ndio tutamlipia. Sasa hata huyu mwenye ugonjwa ambao unatarajiwa kupoa, ikiwa hatapata nafasi ya kuzilipa baada ya kutoka Ramadhani akafariki, halipiwi, na akipata nafasi ni deni, anafaa kulipiwa. Sasa wagonjwa na aina mbili, yule anafaa anatarajiwa kupoa, hali yake ni hiyo, na yule mwenye magonjwa mazito, lao akifunga ugonjwa utazidi, utamlemea, huyu atalisha kila siku, atalisha maskini. Au mzee sana hawezi kufunga, atalisha maskini. Na kulisha, fuqaha wamekhtalifiana, kuna yule anasema nusu kilo, kuna mwingine anasema kilo nusu kamili, kuna mwingine anasema kilo kasrobo. Sasa wewe chukua kilo kasrobo, hata chukua kilo, si umemsaidia maskini? Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, ukizidisha khairi manfaa inarudi kwako wewe. Toa kilo kasrobo, naam, pishori ile tena umlishe pamoja na kitoweo chake, usimpe mtele peke yake, mpe na kitoweo, yani gharama 500 itamtosha. Tanunua nusu kilo, kilo kasrobo, na tanunua na nini na nyama kama samaki, na takuwa umemlisha. Au pia fanya kama anavyofanya Anas bin Malik radhiallahu anhu, sahaba mtukufu, alipokuwa mzee hawezi tena kufunga. Anas aliishi miaka mingi zaidi ya 100 na hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilifika wakati hawezi kufunga kwa uzee. Naam, kiwa kijana na uzee ni tofauti. Nyinyi mnajua, man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, yoyote ambaye tunampatia umri wa kuishi tunabadilisha maumbile yake. Naam, kwanza ni kijana, ukiteka unapendeza, utakuja uwe mzee, ukiteka unakimbiza watoto. Naam, sasa hii ndio hali ya mwanadamu. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi nughayyiruhu, tunambadilisha. Watu atakata usiteke, usionekane jino lako moja. Naam. Sasa Anas alikuwa mzee, hawezi tena kufunga. Sasa yeye alikuwa akingoja Ramadhani ikimalizika siku 30, akikusanya maskini 30, akiwatindia mbuzi, akiwapikia pale na mikate ya Kiarabu ile wakila maskini 30. Naam, akiwalisha tayari ashatoa nini? Fidia ya kufunga. Sasa wewe kusanya wote kwa mara moja, walishe kwa uzuri. Naam, usinunue 5 star sijui, la, nunua mchele mzuri na mbuzi, wapikie kwa uzuri. Mtangulizie Mwenyezi Mungu kitu kizuri kama vile unavyojipenda wewe. Naam, basi wapendelee maskini kitu kizuri. Huwezi toa kila siku, siku moja moja. Tafuta maskini huyu, naam, leo mpatie, halafu angalia maskini mwingine. Namna hiyo siku 30 ulishe kwa yule ambaye ni mgonjwa wa maradhi ya kudumu na mzee hawezi kufunga. Mwenyezi Mungu asema faman kana minkum maridan au ala safari, ambaye atakuwa ni mgonjwa. Tushamzungumza mgonjwa, tumesema wagonjwa ni aina mbili, au mwanamke mwenye mimba, lao akifunga itakuwa sababu ya kudhurika yeye au kudhurika mtoto, Basi ana nafasi ya kunini? Ya kula ili baadaye atalipa. Naam, fuqaha anasema kwa sababu ya mtoto utalipa nani, lakini maneno hayana dalili. Madamu atadhurika yeye au atadhurika mtoto, ana ruhusa yeye ya kunini? Ya kufungua. Kisha faiddatun min ayamin ukhar, atalipa siku nyingine za mbeleni. Naam. Sasa huyu ni mgonjwa, mzee na mwenye mimba. Faman kana minkum maridan au ala safarin, au aliyoko safarini. Aliyoko wapi? Safarini, ana ruhusa kula. Je, ni safari gani? Haya pia ni maswali kila siku twaulizana. Maulama, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema ni safari ambayo kimila na desturi huitwa safari. Ukitoka hapa paka Msabaha, ukimwambia mwenzako nda safari Msabaha, atakuteka, kuna safari ya Msabaha. Sasa mila na desturi inasema hapa mahali ni safari. Naam, lakini maulama wakaona watu watacheza na ahkamu za Mwenyezi Mungu. Kuna wengine watasema Gede ni safari, kuna wengine watasema Gede si safari. Wakahadid masafa, wakasema masafa ya wewe kuruhusiwa kula ni kilomita 80. Kilomita 80 kama Mtwapa ama baada Mtwapa. Naam, maanake Kilifi nafikiri ni 59 au 60. Lakini sasa fanya 80. Kilomita 80 na kuendelea. Jumhurul ulama wakasema hapo ndo naruhusiwa kunini? Kula. Kwa hivyo ukitoka hapa na bodaboda paka Msabaha, wewe hufai kula. Hapa paka Kilifi hufai kula. Hapa paka vibao mmewekewa kule njiani, mtajua wenyewe ni wapi utafaa kula. Na si kila safari unafaa kula. Kuna safari nyingine hazijafika hayo masafa. Maulama waliona nyinyi sisi tutateza na urfu. Kuna wengine mahali mbali kuambia ni haha, kumbe utatembea kilomita nyingi. Sasa kwa urfu yake ni haha karibu, inafaa kula wewe, ufai kula, maana ni hapa karibu. Sasa ilisitokee hivyo, kwa kilomita ngapi? 80. Ndio unafaa kupunguza kula, na unafaa vile vile kunini? Kupunguza swala. Kisha wakasema katika kufungua, ikiwa safari nyepesi, wasafiri na ndege ama safari ya gari zuri, yani ndani ya ile iko kipando unapata raha hata kuliko nyumbani. Kuna watu upata zile high class za ndege, yani zile raha zilioko pale hata nyumbani hakuna. Sasa ikiwa unasafiri katika hali kama hiyo, unao pia ruhusa ya kula. Lakini maulama wanasema wa antasumu khairul lakum, ukifunga ni bora katika safari kama hiyo. Kwa dalili ya Anas, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas yasema tulisafiri safari moja, haikuwa mzito. Katika sisi kuna waliofunga na kuna wengine hawakufunga. Falam yaib ba'duna ala ba'd, waliofunga hawakutia aibu wale ambao hawakufunga, na wale ambao hawakufunga hawakusema waliofunga wamekosea. Kila mtu aliwacha na vile ilivyo. Na kama ni sisi na tumetoka pamoja, wengine wamefunga ama wengine na wengine hawakufunga, basi tungatatizana mpaka tukapigana njiani. Lakini masahaba lam yaib ba'duna ala ba'd. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ikiwa utakuwa ni mgonjwa, mgonjwa tumemzungumza, na kama utakuwa msafiri, safari tumeizungumza. Na katika safari kama vile unaruhusiwa kufunga, lakini safari ikiwa mzito huruhusiwi kufunga, itakuwa umejikalifisha na ruhusa iko. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja walitoka katika safari zao, ikafika mahali mtu saumu ikamlemea mzito na hataki kufungua, mpaka akawa taabani akaanguka. Masahaba akamwekea ile madhalla, akamwekea kama umbrella kivuli, ili apate kupata nafuu. Saumu imemwangusha. Habari ilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisemaje? Laisa minal birri as-siyamu fi safar, si wema wala si uzuri wala si sawa kufunga katika safari na we huwezi kufunga. Sasa kama huwezi, Usifunge, chukua ruhusa, na Mwenyezi Mungu apenda ruhusa yake ichukuliwe. Naam, ukipewa ruhusa ukiichukua, Mwenyezi Mungu anapenda mtu anachukua ruhusa. Kwa hivyo safari kama ni mzito, bora usifunge. Safari kama ni nyepesi, bora funga. Maulama wanasema wantasumu khairu lakum in kuntum ta'lamun. Kisha Mwenyezi Mungu akasema faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale wenye uwezo wa kulisha maskini. Sasa Ibn Abbas akatafsiri makusudio wa ala alladhina yutiquna ni mzee mwenye uwezo na hawezi kufunga, mzee mwenye miaka mingi hawezi kufunga, lakini ana uwezo wa kulisha, faitaamu miskini, basi atalisha maskini. Faman tatawwa khairan, ambaye atalisha ziada, ukatoa zaidi au ukafunga wakati ule na kulisha, fahuwa khairul lahu, thawabu utapata wewe. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya ikaja, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa kushuka Qur'ani ndani yake. Shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, Qur'ani hii ambayo ni uongofu, wa bayinatin, ni uongofu kwa watu, wa bayinatin, na aya zake ziko wazi, minal huda, katika kuongoza, wal furqan, yenye kubainisha haki na batil. Faman shahida minkum shahra, mwenye kuhudhuria mwezi, uko nyumbani, uko mjini, mwezi ukaandama, naam, faliyasumhu, lazima afunge. Sasa ikiwa umesafiri, aya ikasema tena, wala usiseme aya imekariri tena, faman kana minkum marid, la, ile ya kwanza ilikuwa kuna khiari, ukitaka utafunga, ukitaka ufunge, ukitaka utalisha, lakini ya pili faliyasum. Sasa somo ni lazima mwezi mzima. Halafu ikaja na kama huwezi, kama ilivyotangulia aya za nyuma. Halafu Mwenyezi Mungu akasema uhilla lakumul lailata siyam, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa Ramadhan. Zamani ilikuwa si halal. Umefunga kama tulivyosema, imefika magharibi hukufungua, ikaingia isha, basi hufai tena kula mpaka siku ya pili tena magharibi. Bwana mmoja akaitwa Aus bin Sirmata. Aus huyu ni sahaba anayefanya kazi mzito, kazi ngumu, kazi ya kutumia mwili wake, kama ni kulima, ni kubeba mizigo, ni kuvuta majarife, ni kazi mzito anafanya huyu bwana mchana. Sasa siku moja alipotoka kazini, na ilikuwa ni siku ya Ramadhani, baada ya kumaliza kazi zake akija nyumbani ni wakati wa magharibi. Kamuuliza bibi yake, je, ushapika chochote? Akasema la, mimi sijapika, lakini tulia kidogo, mimi natoka naenda kutafutia chakula. Yule bwana kwa machofu ya kazi usingizi ukamtukua. Magharibi usingizi ukamtukua. Naam. Bibi akija, Aus bin Sirmata amelala fofo, kawa hawezi tena kumwamsha, akabaki kumsikitikia. Mungu akuafu, Mungu akufanyie wepesi na kusikitikia, ufai tena kula wewe, hata ukiinuka sasa mpaka kesho, na vile ulivyochoka ndio ilivyokushika, kazi ngumu. Sasa akainuka siku ya pili, saumu imemlemea, kazi aliyofanya ni mzito na hakula magharibi. Naam, wewe kama hukula daku tupiga kelele watu wote wakasikia. Jana mmepita sikula daku, umetekisha saa sikuisikia. Watu hawa kazi wamefanya ni mzito, hawakufuturu, hawakunwa maji, hawakula daku na waunganisha. Sasa hali yake ikawa sababu ya kuteremka aya, uhilla lakum lailata siyami rafathu, mehalalishiwa usiku baada al-maghrib mule na munwe na kuendelea, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, mpaka ifike alfajiri, mwangaza wa alfajiri utokee, basi haifai tena. Ikawa ni sababu ya kuteremka takhfif. Na lau kama ingabakia ile hali iliyoko, watu wengi ingekuwa hawafungi. Hali hii tu watu hawafungi. Naam. Je, ingabakia hali ile ambayo ilibakia zamani, ukishakula umekosa wewe, naam, usile tena, watu wangakuwa wakilalamika hapa, hawatoki msikitini, wamelala wakipiga kelele, Mungu tuafu, tusaidie. Naam. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na yeye baada salati al-maghrib ishaingia salati al-isha, akaonana na bibi yake, na ikawa ni kosa wakati ule. Naam, kuonana na bibi baada al-isha ni kosa. Sasa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jana mimi nilifanya kadha.
Mwenyezi Mungu akateremsha aya, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum, mmeruhusiwa mucheze nao, muonane nao, mutefute watoto. Naam, yani siku ya Ramadhani maulama sema kuna madhania ile aya dua ukisoma vizuri, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitan ma razaktana, huenda ukapata. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje, wewe taghuma.